Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kasamwa Kasala kama alivyotamkwa, kwa sababu huyu ni mmoja pekee ambaye anajua kwamba leo askofu amezaa mtoto mwingine. Asante sana Mheshimiwa sana Padri Elias Masolwa, makamu wetu wa askofu, Mheshimiwa Biseni Gaga, mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa OCD pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali wa serikali ambao mmeungana nasi, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa watoto wote ambao wapo, ndugu zangu waamini wote, kwa namna pekee familia ya padri wetu mpya, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Nianze na neno la shukurani, nikiungana na walionitangulia, tunaendelea kumshukuru sana Mungu kwetu sisi kwa kutupatia mtendaji kazi mwingine, lakini yako mengi ambayo tunapaswa kumshukuru, hata yale ambayo mara nyingine tunaona yanatuletea magumu kidogo. Uwepo wa mvua tunazihitaji, basi tunatoa shukurani, na katika shukurani yetu tunaomba tena. Sisi kama kanisa nashukuru kwa mito ya upadri na kwa namna pekee jimbo letu ambalo kwa mwaka huu tunautamka kama 2023, pamoja na kwamba sherehe hizi zimevuka mpaka 24, kutujalia mapadri watano ndani ya jimbo la Geita. Ni mara ya kwanza tangu jimbo liundwe kupata kwa mwaka mmoja mapadri watano. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa vile kushukuru ni kuomba tena, tunaendelea kuweka sala zetu kwa Mwenyezi Mungu, na hasa kwa mito ya upadri, mito ya utawa, lakini na utumishi mbalimbali unaofanyika kanisani na katika jamii. Mungu azidi kutubariki. Ninaishukuru kwa namna pekee parokia hii ya Bikira Maria Afya Wagonjwa kwa maandalizi mazuri ambayo wamemwandalia kijana wetu Padre Faustin. Tunaelewa kweli mmeyafanya hayo katika mbinyo mkubwa wa kazi kubwa mlionayo ya ujenzi wa kanisa, ambayo kwa kweli mnakimbizana na wakati, kwa sababu kulingana na ratiba yetu kanisa hili linapaswa kutabarukiwa mwezi wa 8. Kwa hiyo hili pia limekuja, lakini yote heri. Hivyo mmetoa sadaka kubwa na kuwezesha kukamilisha utoaji wa daraja hili na mema mengi ambayo mmempatia padri, tukiamini wazi kwamba yanaendelea kumtia moyo na kumsindikiza katika safari yake. Kushukuru kwa namna pekee wewe mwenyewe Padre Faustin kwa kuitikia wito huu wa Mungu na kupokea vile vile changamoto zake. Ni wazi kwamba umepita vile vile vipindi vigumu katika safari yako. Tatizo la afya ulilolipata mara tu baada ya kuanza mwaka wa uchungaji, ajali kubwa alipata, kavunjika mguu, lakini hakukata tamaa. Akiwa anauguza mguu, kafiwa na mama mzazi na mama mkubwa kwa siku moja. Alafu baadaye basi nadhani mahangaiko hayo na baba pia akawa ametuacha, lakini Faustin alisimama na kuendelea kuwa na moyo mkuu. Tunaamini nyakati hizo ngumu zimekujenga na kukuimarisha. Upokee upadri kama shukurani kwa Mwenyezi Mungu anayekuimarisha, lakini zaidi sana upokee upadri huu kama zawadi kubwa kwa wazazi wako pendwa, baba yetu na mama ambao walitamani kuiona siku hii ya leo. Tunaamini katika mapumziko ya amani huko waliko wanafurahi, kwani tunaamini sala zao hazikukoma kwa kuondoka kwao duniani. Kwa hiyo upadri wako uwe na shukurani kwa hawa waliotutangulia. Tunashukuru wazazi hawa kwa malezi yao.
Mazuri makubwa, na hata huo moyo mkubwa ambao wamekupa ungeweza kuyumba. Wengine dakika hizo wanayumba, wanasema nikatunze ule mji, lakini hawa wazazi ni kama tayari walikwisha kukuambia nenda. Kwa hiyo tunaombea pumziko la amani baba na mama huko ambako Mwenyezi Mungu amewaita. Tunaishukuru familia. Sisi ni Waafrika na ndio raha ya kuwa na familia kubwa. Ungekuwa Ulaya una haki ya kujiita yatima, eh? Lakini wewe hatukukupa padri kama yatima. Kuna wajomba, kuna shangazi, mama wakubwa, mama wadogo, kaka zako na ndugu zako wote. Na ni kupitia hao leo ni kama Yesu anawaambia wale waliomfuata, tazameni mama zangu na baba zangu. Wanafamilia, mliendelea kumuunga mkono, kumsindikiza, na muendelee kumtia moyo. Huyu bado ni sehemu ya familia kwa damu. Familia hii yake ya damu, mna nafasi katika maisha yetu. Tuna nyakati ngumu zinafika. Mimi na waskofu wangu huwa narudi kwa yule bibi kizee pale Wenge, mama yangu, walau nimwangalie tu nipate faraja. Eti huku hakuendi kugumu, na hasa inapokugusa mwenyewe bado. Kwa hiyo wanafamilia, mumpokee, mumtie shime, mumsindikize katika safari ya maisha yake. Na wewe vile vile usijitenge na familia, wasaidie familia kwa ushauri, maelekezo na yote, na hasa kwa karama sasa ulizopata za upadri, watakutegemea zaidi. Utakuwa mpatanishi, utakuwa mfariji, lakini utakuwa furaha vile vile ya familia. Haya uyatoe. Kwa hiyo wanafamilia, ninawashukuruni sana. Nawashukuru waamini wote ambao tumeungana leo kumsindikiza, kumwombea, na ninaamini ni utayari wetu wa kushirikiana naye katika utendaji. Asanteni sana. Ninawashukuru kwa namna ya pekee kabisa viongozi wetu wa serikali kwa kuvumilia kukaa nasi. Tunaamini mnayo majukumu mengi na hatuna haki ya kuwamiliki nyinyi. Yaani hapa tuna serikali nzima, kamati ya ulinzi na usalama, si ndio? Lakini mmetupa heshima hiyo, asanteni sana. Ushirikiano huu ni wazi kwamba hata kanisa linaendelea kuahidi katika hayo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema, swala zima la elimu. Hata upadri bila elimu hautoboi. Kama huwezi kuingia chuo kikuu, huwezi kuingia kwenye upadri. Hatuchukui vilaza, yani mabakibaki. Kwa hiyo tunahitaji elimu, na elimu ikiharibika, sio serikali tu, hata kanisa litaathirika. Kazi yetu ni ngumu, masomo yetu ya muda mrefu, mtu anaweza hata akachoka kusoma kwa sababu hakuna msingi mzuri. Kwa hiyo nakuunga mkono katika swala zima la elimu na kuwaomba tena ndugu zangu, tupeleke watoto shule. Ni aibu karne hii ya 21 una mtoto ndani ambaye hana elimu. Ni kipindi ambacho Watanzania wengi tumeelimika. Sasa maana yake hao wasiopeleka watoto sasa hivi ni wenye elimu. Zamani ilikuwa hakuna elimu. Sasa hivi ni wenye elimu ya kupeleka watoto, na wengine kwa sababu ya vipaumbele ambavyo havistahili. Shule ziko nyingi, serikali inatoa shule, makanisa na taasisi za dini karibu zote sasa zimejikita katika elimu. Sekta binafsi inatoa elimu. Kwa hiyo ni sahani hapo tumetengewa ya chakula kizuri ambacho kina manufaa. Kwa hiyo tukumbatie elimu, tuendelee kupeleka watoto shule katika mazingira yoyote, hawa wapate elimu. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kusisitiza hilo, na kwa kweli tuko tayari kuendelea hata sisi kuliongelea. Ni kumkosea Mungu shukurani watoto wasipopata elimu ya kutosha, na tunaamini hilo sasa linafungua uwanja mkubwa katika ushirikiano serikali na sekta binafsi.
Mhakikishia Mtanzania kama hata anapenda mtoto wake basi ajue Kiingereza kuanzia utotoni. Sekta binafsi imeingia, serikali imeingia, taasisi za dini zimeingia. Tumieni kila fursa na mwape elimu inayostahili, mwatafutie elimu inayostahili. Na kama kuna shida, wakubwa zetu wapo, tuwashirikishe kwamba pale kuna shida kidogo, pengine ndio maana hatupeleki. Ulinzi na usalama tunawashukuru, tuko tayari kwa kweli, na tunashukuru hata hapa tumekaa kwa amani na tumelifanya hili kwa amani. Sijaona uniform mpaka mzee akaamua na yeye kwamba leo sivai za kwangu, ni kwa sababu tuna amani. Asanteni sana. Niwashukuru kwa zawadi nzuri ambayo tumempatia padri wetu, zawadi kubwa ikiwemo chombo cha usafiri ambacho tunaamini kitamsaidia katika kuanza vizuri utume wake. Naamini padri utatutumia kwa shukurani, ukiwaenzi hawa hawana magari hawa wanaotupatia sisi magari. Kwa hiyo tunaweza tukaonja ni upendo kiasi gani wanaojitoa. Pokea zawadi za hawa ndugu maskini na uzitumie kweli kwa shukurani. Namshukuru Padre Faustini Fortunatus Mazuge ambaye alitusindikiza kiroho.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.